Sasa huku katika mambo ya Mungu huku watu hawafikirii kupata kundi kubwa, wanafikiria kumfanya Mungu akubalike na aeleweke kwa watu. Huku watu wanashawishiwa kwa kumwogopa Mungu na kutenda mema kwa sababu ya kupata malipo ya baadaye. Sababu shetani lengo lake ni kuharibia binadamu. Kwa hiyo shetani ukifanya jambo lake ukiona umefanikiwa na umepata pesa, basi elewa mbele kuna tatizo lingine linakuja kubwa zaidi. Unatakiwa ulijue vizuri kwa nini PDD. Na huyu mimi sisemi ni askari, labda niseme huyu ni waziri wa shetani. Manake waziri katika lugha ya Kiarabu manake ni msaidizi. Kwa hiyo inaonekana huyu PDD ni msaidizi wa shetani, kwamba hawezi kulala bila kufanya mapenzi. Yeye anakusudia watu wa aina zote, wanaume, wanawake. Kuna watu wanaamini kabisa kwamba ukienda kwa wana PDD ukimpa anachokitaka, maana yake na wewe utafanikiwa. Lakini mimi inasemekana naye anatoa mzigo wa maana, yani hela anatoa ni nyingi. Kwa sababu vijana sasa, kwa sababu wanataka pesa na wanaamini wakikutana bwana PDD akiwashughulikia watafanikiwa katika mambo yao na hasa katika sekta ya muziki.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Sheikh Kondo Bongo. Tunaongea mambo mengi, lakini kubwa kabisa tunataka tuongelee kuhusiana na ushetani kwenye kiwanda cha burudani, hasa kufuatia yale yale ambayo ameyafanya P Diddy kule Marekani, kesi zake ambazo zinaendelea. Tumeona kwamba ni kitu kikubwa sana, ni mambo makubwa yanaendelea, lakini kuna siri kubwa ambazo tayari watu wameziweka, na kwamba kuna ushetani, kuna ufrimasoni ndani yake, na kwamba hizi burudani zipo kwa ajili ya kutupoteza sisi binadamu, ili tusiweze kufikia ule mwisho wetu mwema. Nikasema nije niongee hapa na Sheikh ili aweze kutufafanulia kidogo, labda makubwa ambayo wanakuwaga watu wanayataka ni nini. Ustadhi, habari ya leo?
Salama, nashukuru sana, asante, karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi, ndugu msikilizaji au mtazamaji. Na ni kweli pengine niseme kwamba kama nilivyoulizwa juu ya hali ya halisi ya burudani zilizopo duniani. Burudani zote zilizopo duniani ambazo watu wanazipenda na zenye ushabiki mkubwa kama vile mziki, lakini kuna mipira, kuna filamu, kutazama picha hizi, lakini kuna mambo mengi ambayo wanadamu duniani kama tunasema ni mapambazo ya ulimwengu. Katika haya mapambazo ya ulimwengu, of course yapo na yapo haya kwa malengo maalum, lakini sasa kwa hali iliyovyo ni kwamba mpaka sasa hivi utaona yana malengo maalum, na moja katika malengo yake makubwa ni kuifanya jamii iishi kishetani duniani. Na nafikiri nishawahi kuzungumza sana haya mambo. Shetani anapambana na nguvu ya Mungu au matashi ya Mungu. Mwenyezi Mungu ametuleta duniani ili tuwe watu bora, tuishi, tufanye mambo yetu mazuri, tupendane, tutafute riziki zetu, lakini katika maisha yetu kikubwa zaidi tusimame na ibada za kumtambua yeye. Na tunapomtambua yeye Mungu, maana yake Mungu ndio tunafuata yale makatazo yake sasa. Kwa sababu Mungu ukishamtambua maana yake utamuogopa, utamtii, utamwabudu na utafuata maelekezo yake. Sasa bahati mbaya Mungu ameweka mtihani kwa wanadamu. Mtihani uliopo ni kwamba amemwacha Ibilisi ili naye afanye kazi yake, lakini ni kwa malengo maalum. Kwa sababu Ibilisi alimwambia Mungu wakati pale ambapo Mwenyezi Mungu alipomuumba Adamu, Ibilisi akapinga kuumbwa kwa Adamu na kupewa daraja, kupewa ukhalifa. Ili jambo likamfanya awe adui yake mkubwa sana binadamu. Na baada ya pale akatoa ahadi nyingi ambazo tunazisema sana. Qur'ani imeeleza maeneo mbalimbali. Ibilisi anamwambia Mwenyezi Mungu, waraita hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yaumi alqiyama la ahtanikanna dhuriyatahu illa qalila. Anamwambia we Mungu, huyu ulimpa daraja huyu kuliko mimi, lao ukiniacha au ukinipa muda mpaka siku kadhaa mbele huko au mpaka siku ya kiyama, maanake usiponiua basi mimi nitapoteza huyo na kizazi chake, ila wachache kabisa watakaosalimika. Sasa Mwenyezi Mungu alimwambia inna ibadi laisa laka alaihim bisultani, wewe wale waja wangu kweli wewe hutoweza kuwa na mamlaka nao na hutoweza kuwapoteza. Kwa hivyo Mungu akatuleta duniani kutuweka katika sehemu ya mtihani, lakini naye hakutuacha hivi hivi, akaamua kutubainishia juu ya uadui wa shetani, mambo yake na tabia zake na matendo yake. Mungu ametuainishia sana katika vitabu vyake. Lakini Mungu akaleta manabii ili kila zama watu wapate kukumbushwa. Ameleta manabii, kazi kubwa ilikuwa kuambia watu, je, yule ni shetani na Mungu anataka muishi hivi. Kwa hiyo hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuwa na, yani kupingana na au akasema sifahamu kitu. Yani mwanadamu ambaye anaweza kupinga Akasema, Mungu, mimi nimefanya haya kwa sababu nilikuwa sijui uwepo wa Mungu. Kwa sababu Mungu ameleta manabii, kazi yake kubwa ilikuwa ni manabii wawajulishe watu, wajue wale watu kwamba kuna Mungu na Mungu hataki hili na anataka moja mbili tatu. Sasa shetani baada ya ahadi yake hiyo, kila nabii alipokuwa analetwa yeye anapambana naye, nabii akiondoka anakuja tena kuja kupotosha mafundisho ya nabii yule. Hatimaye ikaenda mpaka Mungu alipoona manabii anataka kufunga mlango wa kuwaleta manabii, akaamua kuwaleta manabii na vitabu, hawa manabii wa mwisho. Akaleta Taurati kwa Musa. Alipokuja Musa amempa Taurati, alipokuja Daudi akampa Zaburi, alipokuja Isa akampa Injili, alipokuja Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa Qur'ani. Vitabu vyote hivi malengo makubwa ni watu wamjue Mungu na wajue shetani ni nani na waweze kumwepuka na kumwasi. Lakini shetani naye akuacha hivi hivi. Yeye sasa bahati mbaya zaidi ni kwamba ameamua kutengeneza mfumo wake maalum wa kumwingia mwanadamu kupitia kwenye mwili wake, kupitia katika kila jambo ambalo mwanadamu analipenda. Kuna wakati Ibilisi anaona tabu kwenda kote huko, anaweza kuingia hata kwa mkeo. Mke ikawa ni sababu ya wewe kumwasi Mungu. Ibilisi anaweza kuingia kwa watoto wako ili watoto wako iwe sababu ya wewe kumwasi Mungu. Kwa hivyo Ibilisi akatumia nyenzo nyingi sana, ana nyenzo nyingi sana. Lakini kila zama zinavyokwenda na yeye anakuja na mambo mapya, anabuni. Kuna yale ya zamani ya kawaida na mambo mapya. Kipindi hiki ambacho wanadamu duniani wanapenda kuona vitu vya burudani, vitu vya starehe, Ibilisi akaamua kujikita huko ili aweze kudanganya na kupoteza watu apate kundi kubwa. Na hakika sasa hivi ana kundi kubwa sana, kwa sababu kama music, tushaelezea muziki ulivyo. Lakini turudie hapa kusema kwamba muziki, Ibilisi alijua kwamba wanadamu wanapenda starehe. Miongoni mwa starehe hizo ni kucheza muziki na kupenda kusikiliza muziki. Kwa hiyo shetani akautawala muziki.
Ngoja kwanza Sheikh, kabla hatujaenda mbali sana. Hivi mziki wenyewe ndo sisi binadamu tuliupenda kabla ya shetani, au shetani ndo alikuja kututengeneza tuupende mziki?
Muziki kautengeneza shetani ili tuupende sisi. Sisi tulichofundishwa na Mwenyezi Mungu, kama mwanadamu anapenda kusikiliza Qur'ani, kama anapenda maki ni sehemu ya burudani. Unaweza ukawa na burudani, lakini zile burudani iwe dhikri za kumtaja Mungu, burudani kama hizo zipo. Lakini mziki huu wa twin hizi na nini na nini, watu wanapiga muziki kama hivyo tunavyoona ngoma hizi na nini. Maanake ukisema music maana unajumlisha kuanzia hizi ngoma ngoma hizi na nini na vipimo vyake. Kuna ikhtilafu kidogo kwa mashehe, kuna wanazuoni, kuna baadhi ya mziki wao wanasema si haramu na tupingani katika hilo. Ndio maana unaona hata katika dufu huko, dufu pia ni mziki, lakini masharti yaliyowekwa ni kwamba kinachoimbwa katika mziki ule basi kiwe kinalenga kumtangaza Mungu, kumsifu Mungu, kumtaja mtume, kumsifu mtume. Maana yake ni kwamba sasa utakuwa ni twini ile, lakini itakuwa ina malengo ya namna hiyo. Sasa Ibilisi yeye atoe ruksa hiyo. Ndio maana ukuta hii miziki ya kisasa ya vijana yote ima itahamasisha ngono au itahamasisha na pombe au itahamasisha liwati au itahamasisha mambo yote ya kishenzi unayoona duniani haya. Sasa mziki huu na hii yote ni haramu, ule mziki wenyewe na kila kitu kilichomo ndani ya ule mziki. Kwa sababu miziki tunayojua sasa hata uchezaji wake utaona ni haramu, watu wanakata maviuno, utaona wachezaji wake wanacheza uchi, utaona sasa haya ni katika mambo ya shetani ambaye mwanadamu anayedili katika mambo kama haya anayeshiriki ni vigumu sana kumrejea Mwenyezi Mungu. Sababu nguvu ya shetani kawekeza kwenye vitu vya burudani, kawekeza kwenye vitu vya starehe, kawekeza kwenye vile vitu ambavyo nyinyi wanadamu automatically mnahisi kama mna mapenzi navyo. Ibilisi akaamua kujikita katika jambo hilo. Sasa hiyo ndio moja katika shida ambazo zinatusumbua. Kwa hivyo mziki huu ambao shetani ndio ameupamba na ndio ameutawala, ndio huu mziki ambao unaochangia katika maovu na maasi yote tunayoona katika dunia yetu ya leo. Na ndio huu ambao utakuta vijana wengi ndio wanaotaka mziki huo, wanaamini ukishiriki katika mziki wa namna hiyo wewe utatoka na maisha yako yatakuwa mazuri, kwa sababu kila mwanadamu huwa anapenda kupata. Sasa kule kwenye kupata, Ibilisi nako akatia mguu wake kule. Kwa sababu Ibilisi huwa na kawaida kila sehemu yeye anatia nguvu, akiona watu wanaelekea au wanapenda jambo, basi naye analitilia nguvu jambo lile ili apate kundi kupitia jambo lile. Sasa mziki tulionao sasa hivi, huu mziki tunaona mara mabongo flavor, reggae, sijui dance, sijui mziki yote unaiona hii. Utaona Ibilisi ameitawala sana. Ndio maana huwezi kukuta katika ile miziki kwamba wewe ukashiriki katika miziki ile alafu ukabaki kwa mcha Mungu. Ni ngumu sana. Ni ngumu kwa sababu ukikubali akili yako itawaliwe na ule mziki, basi ule mziki utafuata kama ulivyo Na namna yake ile ile, staili ile ile, kwamba aidha ihamasishe ngono au mziki uhamasishe ulevi au mziki uhamasishe mambo mabaya mabaya tu. Hatuoni na wala hakuna mziki ambao utakuwa unalenga kumtangaza Mungu. Ukiona huo basi ndio mziki ambao pengine tunaosema labda wa madrasa huko kuna dufu inapigwa kwa malengo tu ya kumtaja Mungu na kumsifu Mtume labda, na huo ndio ambao tunasema sisi hatuna shida nao. Lakini huu ile tasnia yenyewe ya music kwa maana ya huu tunaozungumza, wakina bwana PDD, mziki huu wakina Diamond, mziki sio wakina, tunaona. Mimi si mtu wa muziki sana, lakini siku moja na wala sijui kufuatilia muziki kwa sababu sipo kabisa katika mambo haya. Mimi mambo hata michezo. Huwa michezo ambayo mimi ninaipenda ipo, na mimi nawake ni binadamu, lakini michezo yangu mimi ninaipenda labda nione michezo kama vile mieleka, ngumi, kwa sababu nina historia na sioni sehemu ambapo inaweza kushawishi kwenye maasi. Hata kama na yenyewe pia inachangia. Kuna baadhi watu wanaingiza mambo ya kishenzi, lakini kiasili hii si michezo ambayo inaweza kuhamasisha sana mambo machafu, kwa sababu inatengeneza mwili, lakini vile vile inasaidia mtu kuwa vizuri katika kiafya. Lakini hii miziki ya dance tunaizungumza hapa, uoni kwamba kuna sehemu kuna nafuu, labda nikasikilize mziki huu pengine nitapata nafuu. Utakuta unahamasisha uchafu, ima mwimbaji anaimba akiwa katika mazingira mabaya, muonekano wake, lakini vile vile matusi yametawala, maneno ambayo hayana hadhi wala heshima katika jamii. Sasa na mengine mengine mengi ambayo pengine siwezi yote kuyazungumza. Kwa hivyo mziki huu kwa kweli tunasema haufai, na wala sishauri vijana wafikirie kwamba eti maisha yanapatikana kupitia mziki.
Lakini hapo hapo ukiangalia sisi kama binadamu tuna enjoy sana hivyo vitu tunavyosema. Yaani ukisema pombe, ukisema zinaa, ukisema hiyo miziki ya kwenda kucheza, ukisema tu kwenda klabu, sisi tuna enjoy. Yaani ndio vinazuiliwa lakini tuna enjoy sana. Yaani kiukweli tunapata furaha. Labda hii sasa inakuja inatengenezwaje? Mbona tunajisikia raha sana tukiwa upande huu ambao unaonekana ni mchafu?
Ngoja nikupe kisa kimoja. Nikupe kisa kimoja kwamba shetani ana kawaida kupamba mambo yake. Na katika falsafa tunasema kizuri na kibaya kinatengenezwa na akili yako au na nafsi yako. Yaani nafsi ndio inakutengenezea kizuri na kibaya. Kizuri na kibaya ni kile tu ambacho Mungu kasema hiki kibaya, Mtume kasema hiki kibaya, Mungu kasema hiki kizuri, Mtume kasema hiki kizuri. Hivyo ndio vitakuwa vizuri kweli na vibaya kweli. Lakini vingine vyote ambavyo mimi na wewe tunachagua wenyewe, yaani tuna khiari ya kusema kipi kibaya na kizuri, nafsi ndio inatengeneza. Nakwambia hivi katika maana ifuatayo. Unaweza kukuta mfano mwanamke, wewe ukanisifia bwana mwanamke mzuri sana huyu. Lakini mimi nikimtazama nakwambia mwanamke gani bwana huyu? Wewe mzuri huyu bwana? Kwa hata wanawake wazuri wajui. Kwa maana gani? Yule mwanamke sio mzuri wala sio mbaya. Ila wewe nafsi yako imekutengenezea uzuri, mimi nafsi yangu imenitengenezea ubaya. Kwa hivyo nafsi ndio ina kawaida kutengeneza, kuamua kipi kitu kizuri, kipi kitu kibaya. Kwa hiyo ukisema vijana tuna enjoy hii muziki mzuri, ndio maana yake ni kwamba ni akili yako, nafsi yako imeamua kuchagua hicho ndio kizuri. Mimi mbona sichezi muziki? Mimi mbona siendi mpirani wala sina shughuli wala sikai kwenye TV kuangalia mpira? Mbona wengine wanapenda mpira, wanapenda muziki? Kwa hiyo ukiniambia muziki au mpira mzuri, mimi nakushangaa. Kwa sababu nafsi yangu mimi imeamua kunitengenezea ubaya, nafsi yako wewe imeamua kukutengenezea uzuri. Na ndio maana ya kizuri na kibaya. Narudia tena hapo. Kile ambacho mimi na wewe ndio akili zetu zinachagua, nafsi ndio inakwambia hiki kizuri na hiki kibaya. Na ndio maana hata huyo mwanamke anaitwa mbaya kuliko watu wote duniani, lakini atakuwa na mumewe au mwanamume atakayempenda, na atakuwa mgonjwa, akimkosa anapoteza amani. Kwa sababu kizuri, hakuna kizuri duniani wala kibaya, ila kile ambacho Mungu na mtume tu wakasema wao hiki kizuri, hiki kibaya. Lakini kile ambacho mimi na wewe tunasema sisi kwamba hiki kizuri, hiki kibaya, basi huwa vitu hivyo havipo, ila tu vitakuwepo ikiwa wewe umeamua, nafsi yako imekutengenezea kukwambia hii peni ni nzuri. Na hii ndio inaitwa maana ya kuchagua. Zikiwa peni hapa zipo 10, wewe kama chagua nzuri kuliko yote, mimi nitaiona ya kwangu na utaiona ya kwako. Kwa maana hapa hakuna kizuri wala kibaya, ila nafsi yako wewe na nafsi yangu mimi ndio inatutengenezea kizuri na kibaya.
Katika hivyo hivyo basi ninaweza nikasema kwenye mziki kuna watu wabaya, alafu kuna hawa watu labda ni watu wanaohubiri kuhusiana na dini, kuhusiana na wema wa Mungu. Wale watu wa upande huo mbaya wanapata sana watu wengi, yani wengi kabisa ambao watu wanawafuata kwa sababu ya vile vitu ambavyo wanaonyesha. Na wale watu kweli wanaonyesha hivyo vitu, na sisi hivyo vitu tunaviita nini? Mafanikio. Labda anaweza kuonyesha gari, anaweza kuonyesha nini, anaweza kuonyesha nini. Huyo unayesema anapiga mziki wa dufu, hata kumuona tu ana gari, simuone ana gari. Yani ni kwa bahati bahati, lakini hawaonyeshi yale maisha ambayo wao wanaonyesha. Tuone mtu ana hivyo, yani tuseme ana enjoy kama vile ambavyo inatakiwa.
Kuna mambo mawili. Kwanza kuna swala la uwekezaji, na nafikiri Ibilisi naye ana kundi lake, ana jeshi lake, anajua maeneo gani yawekeze, na watu wa Mungu nao wanaangalia maeneo ya kuwekeza. Kwa hiyo inawezekana huyu mpiga dufu na nini ukamwona katika hali ngumu, lakini kuna maeneo mengine akaamua kuwekezewa na yeye, akawekeza akafanikiwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza si kweli kwamba watu wanafikiri kwamba ukidili na mambo ya Mungu lazima uwe masikini. Hii si kweli. Lakini tu labda utakuwa una mipaka mingi zaidi ya kuona kitu gani ufanye ili ufanikiwe, kwa kukwepa, kwa kuogopa usiingie katika matatizo, ukachelewa labda, au ukajikuta unafanikiwa lakini kwa kiwango kidogo kwa muda mrefu zaidi mpaka ufikie malengo. Kwa sababu katika dini huko nako kumbuka kuna mafungu ya zaka. Zaka hatoi maskini, zaka anatoa mtu mwenye uwezo. Hii maana yake ni nini? Tusiaminishe jamii, na huo ni uongo na si kweli kwamba kila aliyefanikiwa lazima apite njia ya shetani. Sio kweli. Ila katika michezo hiyo na burudani, hii burudani ambayo tunaiona inafanana yenye halali hii, kama tulivyosema, huku inaonekana kama ni burudani halisi tu, wala haina malengo mengine. Lakini huku upande wa shetani inaonekana kwamba ni sehemu ya maisha ya watu. Kwa hiyo watu wakaona kwamba wawekeze ili mradi wapate kundi kubwa. Kwa hiyo haya ni mazingira tu ya uwekezaji na unaotokana na sababu unapataje kundi. Sasa huku katika mambo ya Mungu huku watu hawafikirii kupata kundi kubwa, wanafikiria kumfanya Mungu akubalike na aeleweke kwa watu. Lakini vile vile huku hakushawishiwi kwa uchumi na pesa. Huku watu wanashawishiwa kwa kumwogopa Mungu na kutenda mema kwa sababu ya kupata malipo ya baadaye. Kwa hiyo watu wanaweza kuwa wana mafanikio lakini katika njia zao zingine, na wala si kweli kwamba eti mlango wa halali umefungwa katika mafanikio, sio kweli. Ila kwa sababu kuna nguvu ya kishetani inayoaminisha watu mafanikio hupatikana katika haramu. Hii ni nguvu ya shetani, jambo ambalo si kweli. Mungu mwenyewe anatajirisha waja wake wengi. Tukisoma vitabu vya Mungu tunaona wako manabii, wako wanachuoni, wako maswahaba, wako watu walikuwa matajiri na utajiri ulipindukia, lakini hawajamshirikisha Mungu wala hawajaingia kufa kwenda kutii kwa shetani. Kwa hiyo shetani anapamba dunia katika mambo yake. Ndio maana hata wewe unaniuliza hivyo, kwa sababu tayari yale mapambo ya shetani yamekuvutia. Lakini uhalisia ni kwamba Mungu na yeye akaweka njia na ziko vizuri tu, na kuna watu wameamua kuishi katika halali na wametajirika na wanatajirika na wanakuwa na mapesa mengi. Tunaona au matajiri.
Okay, najiuliza hili swali, kwa nini basi hata kama ndio naye shetani, kwa nini kuna hizi habari za mtu kunyang'anywa? Inawezekana alipata mali zake kwa njia za kichawi, njia za nini kama hiyo, mtu kapata mali kwa njia za Freemason, kapata labda umaarufu. Kwa nini kuna kule sasa kama kunyang'anywa fulani? Tukiangalia kama P Diddy sasa hivi tunaweza tukasema yupo katika upande sasa wa kunyang'anywa vile vitu alivyokuwa tayari amepewa. Na hapo njia zake alizokuwa ameambiwa kutumikia alikuwa anatumikia. Labda sasa kwa nini huwa unakuja kuwa kuna kunyang'anywa? Yaani kupokonywa zile ambazo tulikuwa tuna zile fahari zako ulizokuwa umepewa zote unapolwa.
Labda niseme wama yaiduhum shaitanu illa khururu. Mungu anasema hatoi ahadi shetani ila shetani ahadi yake ni ya uongo. Na shetani akikupa mafanikio haya ambayo wewe umeona ni mafanikio, kinachofuata baada ya hapo maana yake ni kuwa na masharti magumu. Na lengo la haya masharti ili tu aweze kuharibu maisha yako, kwa sababu shetani lengo lake ni kuharibia binadamu. Kwa hiyo shetani ukifanya jambo lake ukiona umefanikiwa na umepata pesa, basi elewa mbele kuna tatizo lingine linakuja kubwa zaidi, na anahakikisha unakufa katika mazingira mabaya, usirudi kwa Mwenyezi Mungu. Na wengi katika hao matajiri, katika watu waliopata vyeo, shetani huwa anamalizana nao vibaya, haachi mpaka wazeeke na mamali yao. Mfano mtu wa PDD. Mimi simuelezei sana, sasa mtu ninayemfahamu sana. Nimesoma tu makala zake nyingi kipindi hiki ambacho tayari kuna tuhuma nyingi duniani anatajwa sana, kwa sababu dunia ikitaja jambo na wewe kama upo duniani unatakiwa ulijue vizuri kwa nini PDD. Nilichogundua jamaa ni moja katika maaskari wa shetani. Na huyu mimi sisemi ni askari, labda niseme huyu ni waziri wa shetani.
Manake waziri katika lugha ya Kiarabu manake ni msaidizi. Kwa hiyo inaonekana huyu P Diddy ni msaidizi wa shetani. Kwa sababu binadamu ambaye maisha yako yote, mpaka baadhi ya maneno yake nimeona anasema kwamba hawezi kulala bila kufanya mapenzi. Na anaposema neno mapenzi, yeye anakusudia watu wa aina zote, wanaume, wanawake. Na hii ni sifa ambayo sio sasa hivi, inajulikana. Yaani inajulikana kwamba hata Marekani wenyewe wanajua kwamba bwana P Diddy ni mtu mpenzi wa mambo fulani. Na kuna watu wanaamini kabisa kwamba ukienda kwa bwana P Diddy ukimpa anachokitaka, maana yake na wewe utafanikiwa. Lakini mimi inasemekana naye anatoa mzigo wa maana, yani hela anatoa ni nyingi. Maana yake ni nini? Ndio maana nikasema huu ni mlango wa shetani. Kwa sababu vijana sasa, kwa sababu wanataka pesa na wanaamini wakikutana bwana P Diddy akiwashughulikia watafanikiwa katika mambo yao, na hasa katika sekta ya muziki. Mimi huwa naona, kwa sababu sio kama hapa kwangu mimi hawaji vijana ambao wanasema wanataka kutoka. Vijana anakuja hapa anakuambia, ustadhi bwana, mimi napambana sana, napiga muziki, naimba vizuri, lakini sitoki. Sasa wewe unamwangalia, sisi wengine kweli ni matabibu, lakini tunamuogopa Mungu. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo huwezi kuyafanya, yani kwa sababu haya unajua kabisa kwamba hayafanani na lile hitajio langu. Kwa sababu leo natibu watu, nasomea watu dua, nafanya hivi, lakini pia nataraji na mimi nipate malipo kwa Mwenyezi Mungu. Hii moja iwe katika sababu ya mimi kwenda peponi. Wanasema watu wa elimu ya tasawufu kuna kitu kinaitwa amalu baada al-faraidhi. Amalu baada al-faraidhi ni mwanadamu ambaye nje ya kuswali swala tano, kutoa zaka, kuhiji, kufunga, hizi ni faraidhi. Jambo gani lingine la kumfurahisha Mungu na ulifanya? Kwa hivyo kila binadamu anachagua la kwake. Kuna mwingine anasema mimi nitakuwa imamu, hili mimi ndio jambo langu la ziada, ambalo hili linaitwa amalu baada al-faraidhi, ambayo haya ndio mambo yanayopeleka mtu kwenda peponi kwa rahisi zaidi, kwa haraka maana yake. Mwingine kachagua mimi nitakuwa mwalimu wa madrasa. Mwingine anachagua sasa mimi nitatoa zaka sana, sadaka sana. Mwingine anachagua mimi bwana nitakuwa na msifu mtume sana. Mwingine sijui mimi nitakuwa nasoma Qur'ani na kusomesha. Mwingine, kila mmoja anachagua la kwake. Mwingine anasema mimi nitashughulikia yatima katika maisha yangu, yatima hakai mbele yangu bila kupata chochote. Mimi ninashughulikia sijui wajane. Kila mmoja ana la kwake. Hilo linaitwa amalu baada al-faraidhi. Mimi kwangu ni hizi dua ninazoombea watu wa Mungu hapa. Kuna watu wanakuja hapa wana hali mbaya, pesa hawana, wanaumwa, mimi nawasaidia. Naombea, kama nina dawa nitawapa, kama nina hiki. Mimi naamini hili ni kwangu liwe moja katika amalu baada al-faraidhi. Allah akinijia mtu hapa kuniambia nataka nikafanya mambo ya kishenzi, nisaidie maombi ili mimi nikafanya ushenzi, siwezi kumkubalia. Yaani mimi nitakubali kufanya jambo ambalo naamini lina manufaa, lakini alimuudhi Mwenyezi Mungu katika jambo hilo. Sasa hawa vijana wanaokuja hapa au hawa ambao ndo hao kila mmoja anataka awe kama fulani, mwingine anatamani zaidi awe kama fulani. Sasa mwisho wa siku ndo yanaenda kuwakuta haya ya kuingiliwa kinyume cha maumbile, lakini na mengineyo makubwa wanayapata. Wapo ambao wanaaminishwa kabisa ili ufanikiwe lazima utoe mtu wako wa karibu, na watu wengine wako tayari. Mimi nishafuatwa kuambiwa bwana, mimi nataka hela, nataka utajiri. Hata ukiniambia babangu mimi niko tayari kumtoa. Sasa unamsikiliza, unamtazama, unajua huyu anaongea jambo asilolijua, kwa sababu huna kipimo cha umri na wala hujui Mungu kakupa muda gani wa kuishi duniani. Na watu wanaopata mali katika njia za shetani, nikwambie, mara nyingi huwa hawamalizii vizuri. Hawamalizii kwa sababu shetani haahidi ila uongo. Uongo maana yake lazima avunje mkataba. Na nikupe sifa moja, mashetani ni viumbe wenye hasira sana. Ukishakorofisha kwenye kuharibu mkataba wao kwako, lazima uingie kwenye shimo la moto. Yaani shimo la moto wa dunia kabla ya akhera. Huyu bwana P Diddy, huyu ni mfuasi wa shetani. Akili tu utaona bila elimu. Na ukiangalia kwenye elimu ndio utamuona wazi, kwa sababu ni mtu ambaye anaamini na anaaminisha watu kwamba akishafanya kitendo kile yeye anajisikia vizuri, lakini pia wewe utakuwa umenufaika na watu wanaamini hivyo. Kwa hiyo utakuta mastaa wengi duniani amewafanyia mambo hayo, kama inavyoelezwa. Lakini pia kuna mmoja alisema kwamba kuna yule bwana na mabouncer na bastola wote na nini na nini, manake anatumia nguvu. Kwa unaweza kwenda kwake wewe kwa jambo lingine akasema mimi namtaka huyu. Unakataaje sasa? Ndio maana na leo hao wasanii wanaoambiwa wamekwenda kule na wamefanyiwa jambo, wanababaisha babaisha maneno yao, kila mmoja anasema la kwake, wanapoteana.
Huyu anasema tuliingia ndani tukafanya jambo ambalo hatuwezi kulisema. Huyu anasema sisi hatukuingia. Huyu kila mmoja anasema la kwake, kwa sababu tu ndani yake kuna siri fulani ambayo imejificha. Kwa hiyo mimi niseme kama sasa hivi hapa tuna kesi moja, tuna tatizo moja kubwa sana wa Tanzania la mpira. Mpira upo duniani kote na unapendwa, lakini sisi hapa hatupendi tu, tumekuwa pumbavu kwenye mpira, tumekuwa wajinga kwenye mpira. Watu hawaangalii mambo muhimu katika maisha yao, wanaangalia mpira. Kwenye mpira unaweza kumfanya mtu afanye jambo lolote lile. Watu wanatukana, wanakufuru, wanafanya nini. Mimi siogopi kusema mpira ni haramu, kwa sababu haramu imegawanyika sehemu nyingi. Katika sheria kuna haramu hizi mbili, kuna haramu lidhatihi na haramu lighairihi. Haramu lidhatihi ni haramu, jambo lenyewe ni haramu.
Mfano inakuwaje hapo?
Mfano kutukana, kuua, kuiba, kula kitu cha haramu kama vile nguruwe, mbwa, kula mkojo, kinyesi ni haramu, kuzini ni haramu, kubaka, kulawiti yote ni haramu, kuongopa ni haramu. Yani vitu vyote hivi ni haramu. Kimatendo, vingine kwa ajili ya kimatendo, vingine vimekaa kimazungumzo, vingine vimekaa katika vyakula. Yani matumizi ya vitu fulani ni haramu. Kwa hiyo haramu ya dhati ni ile kitu ambacho bwana, hii kalamu ni haramu. Mfano tunasema ni haramu li dhatihi, yenyewe ni haramu yenyewe. Alafu kuna kitu kingine ni halali, lakini bado kitakuwa ni haramu kwa sababu kuna kitu kingine kimefanya hicho kitu kiwe haramu. Hiyo ndio tunaita haramu li ghairihi. Haramu li ghairihi. Mfano kula maharage ni halali, sawa? Lakini maharage haya yameibiwa ya wizi, yani mtu kaiba katuletea, tunasema haya maharage kula ni haramu. Kwa nini haramu? Kwa sababu maharage haya yameibiwa ya wizi. Kwa hiyo yenyewe maharage sio haramu, lakini kwa sababu kuna neno maharage ya wizi yamefanya na haya maharage kwa nini haramu. Kwa hiyo bwana, haya maharage msile ni haramu. Tunastuka tu, haramu maharage, hey, haya yameibiwa, ala. Kwa hiyo haya tunasema ni haramu li ghairihi, yani imekuwa ni haramu kwa ajili ya kitu kingine kilichotia uharamu katika hiki. Nadhani utakuwa umenielewa maana haramu li dhatihi na haramu li ghairihi. Sasa mpira ile dhati yake ile haina dalili ya wazi kwamba hii mpira ni haramu, hakuna dalili ya wazi, japo kuna ikhtilafu ya maulama juu ya mpira wenyewe kama mpira football, lakini tujalie sio haramu sasa. Lakini mambo yanayodili nje ya mpira ukiangalia yale au ndani ya mpira yameshafanya mpira wenyewe kuwa ni haramu, kwa sababu kama siku ya mechi uwanja wa Taifa watu wanaingia kuanzia saa 5, hawana ibada wala muda wa kwenda kufanya ibada. Maana yake huu mpira hata kama mtu alikuwa swali, lakini tunaashumu kwamba ingewezekana basi huenda leo angeanza kuswali, lakini kwa sababu tayari mapenzi ya mpira yameshachukua muda wake huu, kwa hiyo mpira ni sababu itakuwa ya kuzuia watu wasiende kufanya ibada. Lakini katika mpira tunaona kuna kamari. Sasa hivi ligi zetu zinadhaminiwa na wacheza kamari na watu wa kamari. Kwa hiyo unaona kaza kamari ni haramu. Kuna masiposi pesa, si kitu gani kitu gani, watu wanavaa jezi zile na hata wachezaji wanazivaa. Makampuni yanayodhamini mpira utaona yote ni makampuni yanayofanya biashara za haramu. Mara breweries, si watu gani, watu gani, watu gani. Wachache wapo wanaofanya biashara za halali. Lakini vile vile mpira watu wanagombana, watu wanahasimiana, watu wanadhulumiana, watu wanauana, watu wanafanya ushirikina mwingi katika mpira. Haya yote ukiyatazama ni mambo ya haramu yanaingia katika mpira, yanafanya mpira uwe ni haramu li ghairihi. Kwa hiyo tunasema mpira ni haramu li ghairihi kwa sababu unavuruga. Mimi ni mmoja katika maimamu pia, lakini siku ya mechi msikitini, mfano msikiti tunaoswali mimi, magharibi na isha safu hazipungui 4 mpaka 5. Lakini siku ya mechi ikiambatana na muda huu wa ibada huwa tunaishia kwenye safu moja au chini ya hapo. Maana yake ni kwamba watu wanapuuza mpaka ibada. Kwa hivyo wanafanya jambo la haramu kutoswali. Kullu ma yuwaddi ila alharami fahuwa haramun, kila lile jambo ambalo linapelekea kwenda kwenye uharamu wa jambo na lenyewe ni haramu.
Kama watu wamefanya jambo la haramu kutoswali au kutokuja msikitini kwa sababu ya mpira, basi na ule mpira utakuwa ni haramu. Hii ni sheria na ni kweli. Hakuna wewe chunguza siku ya mechi, mambo yote ya kheri yanaharibika, watu akili ipo kwenye mpira. Sasa jambo lote lile hata kama lingekuwa zuri, ikiwa jambo ambalo linachukua muda mwingi wa akili za watu kuwashughulisha na kumwacha Mungu, maana jambo hilo shetani kishalidhibiti, ni jambo la shetani. Kwa hiyo mimi nasema mpira ni haramu kwa maana hiyo, ni haramu li ghairihi, kwamba ni haramu kwa sababu umetiwa vitu vya haramu. Kimojawapo watu wanasema aksi amrul wajib ni haramu. Aksi amrul wajib manake kufanya jambo kinyume cha amri ya wajibu. Kuswali ni amri ya wajibu. Ukiacha kuswali manake ni haramu, unapata dhambi. Sababu gani nimekufanya hivyo? Nilienda uwanja mpira kuangalia mpira. Basi hapa kwako mpira utakuwa ni haramu. Kwa hiyo mimi nasema mpira ni haramu kwa sababu mapenzi ya watu juu ya mpira yamepitiliza kuliko ibada zao, kuliko dini zao. Kwa hivyo kisheria itakuwa mpira kwetu uwe marufuku, ili mradi watu warudi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hii nimetoa kama sehemu ya mpira, lakini shida kama hizo. Kwa hii ndio maana nasema hata mpira mimi kwangu binafsi ni haramu kwa mitazamo hiyo, kwamba ni haramu li ghairihi, kwamba mambo mengi yaliyoingia yamesababisha mpira kuwa ni haramu. Na haya mambo tutasema mpaka baadhi ya mashehe, Mungu anisamehe, naambiwa na wasema vibaya sana mashehe katika hili, na wasema kweli vibaya mashehe wakubwa kabisa. Mtu anatangaza mimi ona Simba bwana, unaiambia nini jamii? Kwa sababu kuna maneno hata kama unasema katika lugha ya kawaida tu, wewe kama kiongozi, maana yake ni kwamba aliye chini yako anayekuamini, basi yeye atafanya zaidi kuliko vile. Kwa hiyo akiamini kumbe mpira hata mashehe wakubwa wanapenda, na wao wanajipa majina, huyu Simba, huyu Yanga. Wengine kwenye majukwaa, kwenye membari wanazungumza, wanasifia mipira. Maana yake unawaambia waumini hawa kwa kiwango kikubwa zaidi waelekee katika maeneo hayo, ambayo ni tatizo kubwa sana linaikabili jamii yetu. Mimi huwa inaniumiza sana hii kitu. Sheikh mkubwa akakaa kwenye membari, hey, pamoja na yote lakini tutakushughulikieni. Hey, si unajua bwana unafanya masara, rangi nyekundu imependeza au si ya njano, unaona bwana. Watu wote wanajua kwamba kumbe sheikh fulani naye Simba, sheikh fulani Yanga. Hawa masheikh watakwenda motoni kwa upuuzi huu, kwa sababu hawamuogopi Mungu wala hawajui madhara kile wanachokifanya. Kuna wakati mwingine ukiwa kiongozi lazima ujue kuna watu wewe kwao ndio role model. Kuna watu kwako wewe ndio wanakuona, ndio wanakujua, ndio wanaiga. Ni kama vile shekhe, una wanafunzi wa kutosha, unawasomesha Qur'ani, lakini kuna siku wanafunzi wako wale ndio unawatumia kukuletea wanawake uje kufanya zinaa. Maana yake wewe utatoa makonki katika zinaa. Wewe utatoa mabingwa wa zinaa, kwa sababu watu wanajua shehe mwenyewe anafanya. Kwa ile imani ya kuamini kwamba zinaa kweli ni haramu, lakini kuna jambo fulani mbona shehe anafanya. Kwa hiyo wewe shehe ukifanya maasi yoyote, yale maasi yatakuwa makubwa zaidi, kwa sababu wewe mkemeaji mwenyewe ni humo katika hiyo timu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba jambo la mpira, mambo haya ya music na mambo mengine yanatuharibia imani, lakini pia yanatuharibia kizazi, yanatuharibia jamii. Matokeo yake ndio tunakuta mambo kama haya. Sasa hivi dunia nzima watu wakitaka mambo yao kuhamasisha wanatumia mziki. Ushoga wanatumia mziki. Riba zote duniani zinatangazwa kupitia mziki. Kwa hiyo unaona mziki unatumika vibaya katika maeneo mengi sana. Kwa hiyo mziki ukiangalia una mambo yamebeba yote ya kishetani katika mambo yale. Kwa mimi binafsi naamini mpira, mziki ni vitu vinavyofanana, na hivi vitu ni haramu kwa sababu vimeharibu sana jamii. Mwenyezi Mungu atunusuru katika hayo.
Kama ndio channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.